Hawa ni mashabiki wa Young Africans.
Nafsi sawama faalhamaha fujuraha wa taqwaha, na hapa na nafsi ya mwanadamu na ninamuapa aliyeiweka sawa, haina tatizo lolote la kufahamu, ukiachia wale waliozaliwa na akili kamili ambao wao hakuna fahamu hawapambani akili za wao wala dhambi.
Hawa ni mashabiki ambao wanapatikana hapa Kigoma ambao wameungana madereva bodaboda kuweza kuisapoti na timu yao. Of course tunaizungumzia timu ya Young Africans, moja kati ya vikosi ambavyo viko vizuri, moja kati ya vikosi ambavyo viko superb kweli kweli, jinsi ambavyo timu inacheza, fighting spirit ya timu na vitu vingine vingi ambavyo vimekuwa vikifanyika, basi vimekuwa ni fantastic, crucial and impressive one.
Lakini kwa watu ambao wana akili safi timamu, hawa wanaudhiwa.
Tunatambua juu ya uwezo wa wachezaji, timu ambavyo inakuwa inafanya vizuri, mashabiki wamekuwa wakiumia, na timu ambavyo inakuwa inafanya vibaya, of course mashabiki wamekuwa wakipata furaha timu ambapo inakuwa inafanya vizuri, na timu ambavyo inakuwa ina perform vibaya, basi mashabiki nao ndio ambao wanaumia.
Kad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, atakayefaulu ni yule atakayejitahidi kupita dada yake kwa fahamu yeye alikuwa anajiweka katika salama, kaitakasa nafsi yake na kuyaendea yaliyokatazwa mwenyewe kajilazimisha afanye vizuri, huyo ndo atakayefanikiwa.
Hapana shaka hawa ni mashabiki ambao mara nyingi wamekuwa wakijitokeza, madereva bodaboda hapo, watoto wa mtaani tunawaona hapo wakiwa katika morali na mood ya hali ya juu sana kuweza kuisupport timu yao. Hivi ndivyo jinsi ambavyo unaweza ukasema kwamba hii the club of the people, hii ni club ya watu, hiki ni kikosi cha watu, hii ni timu ya wananchi Young Africans ikiwa katika of course eneo hili la hoteli ambalo Young Africans wamefikia.
Wakad khaba man dassaha, na kwa hakika ataenda patupu, hana cha kulipa katika heri yoyote ambayo ataizika nafsi yake katika maafa.
Hapana shaka imekuwa ni fantastic inclusion and impressive one.
Dassaha, maana yake ni kuzika, kama tunavyozika maiti wetu marehemu.
Ni katika nyakati ambazo Young Africans inahitaji matokeo ambayo ni very positive results.
Kwa hiyo mtu nafsi yake anaizika mwenyewe, palitegemewa vikwazo alivyowekewa, vile wanaita watu changamoto zilizoko mbele yake, katika dini kwa namna ya kumwepusha salama aishie kwenye mafanikio.
Positive results, matokeo huku ni kwa Waha, huku ni kwa Waha, huku ambao tunazungumzia ni Kigoma, ni of course mpakani ama ni mkoa ambao unapakana na nchi ya Uganda, if I'm not mistaken, lakini pia kwa Mozambique, something like that, lakini I'm not sure 100%, lakini nikujuze tu ya kwamba ni timu ambayo of course ina mashabiki wengi sana.
Yeye kashindwa kufanya hivyo, kwa hiyo kaizika nafsi yake kwenye yale yasiyotakiwa, yale ya maafa. Ugumu aliopewa kusikia yeye yake, mtihani aliyoachiwa, akaona bora achukue kujiridhisha nafsi yake.
Yani kama Tanzania ina watu takriban milioni 70, basi ni kutoa hofu kwamba Young Africans ina watu milioni takriban 45 katika milioni 70.
Hakuna kujiridhisha nafsi yake maadamu matamanio, mambo ambayo nafsi inayatamani, na matamanio ndivyo vinavyopandiwa motoni.
Of course wengine hao ndio watagawana gawana wako Simba, Azam, of course pengine tuseme hivyo Simba, Azam, Mtibwa, Kagera na nani, hao ndio watakuwa kwenye nafasi hizo, lakini.